63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kile kipengele cha C ambacho inasema sehemu ya pili ya Bunge itakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kusimamia, kushauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba hii. Sasa kipengele C kinasema kujadili na kuidhinisha mpango wowote wa muda mrefu au wa muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutunga sheria ya kusimamia utekelezaji wa mpango huo. Kwa mwenyekiti, katiba hii ambayo wote tuliapa kuilinda akiwemo rais, inasema kwamba bunge hili ndicho chombo chenye mamlaka ya kujadili mpango wowote wa muda mfupi na wa muda mrefu na kuutungia sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi na nimewasikiliza wabunge wote wa CCM, na kwa kweli sisi hakuna mtu yeyote anayesema swala la kuhamia Dodoma ni swala baya. Hakuna miongoni mwetu anayesema, kuachilia mbali wachache wanaofanya spinning kwa sababu ya manufaa yao ya kisiasa, kwa sababu wanaweza kuona hapa leo tu, hata kesho yake hawezi kuona. Lakini tumesema mwenyekiti, kwamba mpango wa taifa ambao tulijadili hapa wa miaka 5 tulipokuja hapa bungeni na tukaupitisha na tukautungia sheria, mpango wa taifa wa mwaka mmoja tumewapa challenge wakina Jenista kwamba tuonesheni kwenye mpango huo sehemu yoyote mlioandika kwamba mna mpango wa kuhamia Dodoma kipindi hiki. Mmebaki mnaanza kusema oh, Dodoma ni katikati, Dodoma ni katikati, Dodoma ni katikati, Dodoma ni katikati. Katikati ya nini? Sisi tunachotaka mtuambie. Kwa watu walioenda Dubai mwaka 2004, mlikuwa mkiona ukifika Dubai unaona billboards kubwa zinaonesha Dubai itakavyokuwa baada ya kuwa New Dubai imejengwa. Na leo ukienda ukaona picha ulizoziona kwenye billboard na Dubai ndivyo ilivyo sasa hivi. Sasa nyie karne ya 21 mnaleta bunge hili hapa, watu wanajadili vitu peti peti tu. Shule moja ina watu 4,000, ina watoto 4,000, shule moja ya msingi watoto 4,000. Sio watoto wetu. Watoto wenu hawasomi hapo kwa sababu tu ni nani, mnakuja hapa kwa sababu watoto wenu hawasomi hapo. Makofi kwa kila kitu, makofi, kujipendekeza, unafiki, kutokujadili mambo ya msingi. Tunachukua pesa tunaleta hapa, hatuna vituo vya afya, hatuna maji.
Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Heche, kwa heshima zote mimi nakuomba hebu jielekeze kwenye mswada tu.
Mwenyekiti,
Mimi nakuomba tu.
Mwenyekiti, mimi nasema hivi mwenyekiti, mswada huu unajadili kwamba gharama za kuhamia hapa ni kubwa mno ukilinganisha na mahitaji tulionayo. Ndicho nachosema mwenyekiti, kwamba unapokuwa kiongozi uko nyumbani kwako, una watoto, una 10,000, mtoto anaumwa na wewe unataka kunywa bia, utapeleka mtoto hospitali kuliko unywe bia. Ndicho nachosema. Simple. Utakuwa mzazi wa ajabu kweli kweli. Mtoto wako anaumwa, wewe una 10,000 ya kununua dawa, ukaenda kunywa bia, alafu unarudi unasema bia ile ilikuwa muhimu sana kwa sababu nilikuwa na mawazo leo. Hayo ndio maamuzi yenu, na nyie mko wengi na mnaweza kufanya spinning, mnaweza kudhibiti vyombo vya habari mkazungumza nyie peke yenu, lakini ukweli wa Mungu utasimama. Na sisi sio kizazi cha mwisho hapa Tanzania. Na mimi nataka niwahakikishie haki ya Mungu kabisa, rais mwingine atakuja atarudisha hii Dar es Salaam. Mimi nawaambia tuko hapa, Mungu atuweke wazima, kwa sababu mnafanya mambo ambayo ni unplanned. Yaani mnataka bunge hili Lote hili Watanzania wamewalipa posho, mmekuja kukaa hapa mnakula vizuri, mshahara wa mwalimu ni shilingi 300,000, nyewe mmelipwa hapa 300,000 kwa siku. Tunakuja kujadili vitu peti tu ambavyo vina msingi wowote kwa maendeleo ya watu wa nchi hii. Hakuna reasoning, hakuna mipango. Ukiona Abuja watu walikuwa na hama, kuna mipango. Mwalimu Nyerere mwaka 73 alisema tutahama baada ya miaka 10. Kuna mpango, mwaka mmoja, mwaka wa pili tutaweka ofisi, mwaka wa tatu tutafanya hiki. Sasa mmeleta familia za watu hapa, mama yuko Dar es Salaam, baba yuko hapa, alafu nasema mmelipa watu wote. Ukweli ni huo, Mungu anajua, na hata mkitumia mabavu, na sisi wengine ambao tunasema ukweli tunajua kwamba hamkuwa na mpango, mlishtukizwa tu tamko. Si tunaongea hata na nyie kwenye chai, tamko tu. Sasa mmeleta watu mnaenda kurundika UDOM. Yaani mlijenga chuo, kilijengwa watu wasomee, eti nyie mmefanya ofisi. Na waziri kabisa eti anaamka anakwenda UDOM pale kwenye madarasa ya watoto, mmekata na ceiling board, eti niko ofisini hapa. Haya mambo ya kuendesha nchi kama imezaliwa leo na inaisha kesho. Mwenyekiti, haya mambo.
Asante sana.